Mtoro TV.
Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiingia katika kuelezea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Sharh al-Arba'un al-Qur'aniyya. Hadithi kama hii imepokelewa na sahaba mtukufu as-sahabi al-jalil Zaid bin Arqam bin Zaid bin Qiyas an-Nu'man. Sahaba kama huyu ni wa kwanza aliokufa katika vita vya Ghazwat al-Khandaq, na pia ameenda katika vita na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vita 17, na kisa chake kimeelezewa katika Suratul Munafiqin. Sahaba kama huyu amepokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ana tarikum fikum athqalain, na mimi nimewachia nyinyi vitu viwili vizito. Angalia lugha aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametumia lugha thaqalaini, yani nimewachia vitu viwili vizito. Akatuambia kitu cha kwanza alichotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awaluhuma kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ni Al-Qur'anul Karim. Anatuambia fihi huda wa nur, ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna uongofu na nur. Anatuambia man istamsaka bihi wa akhadha bihi kana ala alhuda wa man akhtaahu dhalla, yule ambaye kwamba atashikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atashikana na Al-Qur'an Al-Karim, akakichukua kitabu kama hile, kana ala alhuda, atakuwa katika uongofu. Wa man akhtaahu dhalla, na ambaye kwamba atakikosea au atakiwacha, basi atakuwa amepotea. Na ukitaka kuona kitabu kama hiki kina uongofu na nuru ndani yake, utakuta kimeelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya pili, anatuambia qala ta'ala dhalika kitabun la raiba fih hudan lilmuttaqin. Akatuelezea na katika Suratul Baqara tena aya ya 185, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Akatuambia tena waqala ta'ala walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, katika Suratul A'raf aya ya 52. Akatuelezea na katika Suratul Nahli aya 89, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Akatuelezea katika aya 8, faaminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna. Hii yote ni kuonesha kwamba yule ambaye kwamba atashikana na kitabu kama hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafungamana na Al-Qur'an, atapata uongofu na atapata nur. Kwa hiyo ndugu zangu, yatakana tushikane na Qur'an, tufungamaneni na Qur'an. Inasikitisha sana, mwaka mzima unamalizika na hatujasoma Qur'an. Imekuwa Qur'an imefanya ni faradhi kwa mwezi wa Ramadhan peke yake. La, yatakana tusome na mwezi mwingine. Nikikumbuka kisa kimoja katika kijiji, watu waliomba wapate ustadhi. Basi akapatikaniwa ustadhi mmoja kijana, akaenda kusomesha. Basi watu wakampenda katika kijiji kama kile, wakajitolea ustadhi kama yule awe leo atakula kwa huyu, kesho kwa yule, kwa ile mahaba waliokuwa nayo. Basi ikawa ni mzunguko, akawa leo anaenda kwa huyu, kesho kwa huyu, ikawa anazunguka mpaka kifika tena kwa yule wa kwanza, miezi 6 tayari ashaisha. Basi akala kwa yule bwana, akimaliza kula akaenda kwa mwingine. Ilipofika ameanza tena kwa mtu wa kwanza, ameingia katika nyumba, amekaribishwa, amekaa. Sasa ikawa kuna pesa, mrundo wa pesa iko katika kioo pale katika meza, ikawa na madirisha yako wazi, hewa ikaingia, zile pesa zote zikatawanyika pale chini. Yule bwana akaona bora nizihifadhi hizi pesa za watu, akazikusanya Akazitia katikati ya msahafu, akasubiria wakati anatoka awajulishe. Basi alipomaliza kula akaghafilika, akatoka. Basi ikaenda yule mke akaja kumwambia mumewe, yule ustadhi ni mwizi sana, angalia nimeweka pesa amezichukua. Akaambia si nimekupatia? Akasema la, nimeziweka hapa, nimeenda jikoni mara moja. Wakakasirika, wakataka kwenda kumtukana, lakini wakasema acha tuvute subra, tumsubiri akija tutamwambia. Ilipofika tena wakati wa kwanza, kwa mtu wa kwanza alipokuja yule bwana kula, ustadhi kama yule ameingia kupata riziki, yule bwana hakuweza kuvumilia, ikabidi amwambie, akamwambia wewe ni mwizi, umechukua pesa zangu nini. Akaanza kumfokea yule ustadhi, akaanza kutoa machozi, akalia. Kastaajabu, mimi nakuelezea wewe unaanza kulia. Akaambia naam, silii labda kwamba kwa ajili ya zile pesa, nalia kwamba tangu nimekuja kula mpaka leo naja tena miezi 6 yameisha na mswahafu hujashikwa hata siku moja. Subhanallah. Akaambia kwa nini? Akaambia kwa sababu nilighafilika nikatoka kuwajulisha zile pesa nilizihifadhi katika mswahafu. Kumaanisha toka nimetoka mpaka leo haujashikwa mswahafu hata siku moja. Kwa hiyo hii ni masikitisho ikhwatal iman. Imekuwa miswahafu yamejaa vumbi katika majumba, miswahafu yamejaa mautandu, tumegura miswahafu, na ndio maana mitihani mingi yanatupata hivi sasa. Kwa hiyo atakaniwa turudi nyuma ikhwatal iman, tushikamaneni na Qur'an, tufungamane na Qur'an ili tuweze kupata uongofu na tuweze kupata nur ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu waliyu dhalika wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.